Hii akiisoma mtu Al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri anasema Hajaji bin Yusuf alikuwa ni katika watawala waliokuwa wauaji sana, wauaji wakubwa. Akaagiza akamatwe Hasan al-Basri apelekwe kwake. Hajaji wakati anaagiza akamatwe Al-Hasan al-Basri, alishaamua kwamba akija hapa namkata kichwa chake. Sema siku alokamatwa akawekwa ndani mahabusu, anasema usiku ule wote sikulala, nikawa ninasema dua hii tu, la ilaha illa Allah al-halimul karim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawati rabbil ardi rabbil arshil karim. Anasema asubuhi, falamma bu'ithtu ilayhi, nilipopelekwa sasa mbele ya huyu bwana kwa ajili ya kuchukuliwa hatua, Hajaji anamwambia wallahi ma ba'athtu ilaika illa kuntu uridu an aqtulak, mimi nilipoagiza uletwe hapa sikuwa na lengo lolote isipokuwa nitaka nikuue. Walakin sirta alana ahabba nnasi ilayya, lakini sasa hivi naona umekuwa ndo ninayekupenda sana, yani hapa nimebadilika, naona wewe ni mtu mwema mzuri sana, mtu usiyekuwa na shida kabisa, tena ni kipenzi, yani nakupenda, ni mtu safi tu. Fasalni hajatik, hebu sasa niambie wewe una shida gani nikupatie mambo yako yanayokusumbua sumbua nikumalizie malizie. Akaambia mimi ninachokihitaji uniache tu nirudi kule kazi mitaani nifanye kazi ya Mungu. Akaachiwa. Sema hamna kilichonisaidia isipokuwa uradi huu. Tumeelewana eh?